Aya, hili la katiba mpya mtakwenda kulifanyia kazi, mtaleta mapendekezo yawe concrete, mapendekezo yatakayotangazwa Watanzania wote wayaelewe. Mimi nakubaliana kwamba ni jambo la muda mrefu, lakini Watanzania wote waelewe hivyo. Lakini kwanza tukafanyie kazi haya maboresho yote tuliyoyasema haya, tuyafanyie kazi kipindi hichi cha muda wa kati, halafu kwa mbele tuone, je, kuna haja pia kurekebisha katiba yetu? Pengine tutakuwa kuna haja sio kuandika mpya, kurekebisha baadhi ya maeneo, na hata kama tunaandika mpya, lakini kazi kubwa imeshafanywa kwenye maboresho haya ambayo tumeyafanya. Kule ni kwenda kuingiza tu kwenye hiyo katiba. So hilo nakuachieni, mtaleta mapendekezo yenu. Basi najua kwamba kwenye vyama vya siasa hamjakaa vizuri sana, bado kuna vyama vya siasa ushiriki wao bado una, lakini mimi nitaendelea kuengage nao, nitaendelea kukaa nao, kuzungumza nao, niwasikilize na nione wanataka maboresho yepi, tuwafanyie nini. Lengo ni wote twende kwenye reli nani treni moja, sio wengine wako kwenye treni wengine wako nje. Hapana, wote tuingie kwenye treni, tuendeshe siasa zenye tija kwenye nchi yetu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwapongeze kwa kazi nzuri iliyofanywa. La mwisho nisizirushe nikajifanya nimelisahau maslahi yenu. Najua kwamba msajili ameishiwa, na juzi kwenye vikao mmoja kaniambia, mama, ndo tupo hapa tunahenya, lakini hata chai msajili hana. Kwa hiyo tuangalie kwa jicho la huruma. Nalifanyia kazi kwa sababu hii kitu imekuja katikati, haikuwa kwenye bajeti. Kwa lazima niwe na utaratibu wa kuombea hizo fedha, ukubalike, upite huko kwenye kamati ukubalike, halafu fedha zipatikane. Kwa nalifanyia kazi, lakini while tunalifanyia kazi tutajikongoja kidogo kidogo, kilichopo kwa msajili kidogo tutashare hicho hicho, afu tutaona jinsi ya kuja kumrudishia bajeti yake msajili. After all imeshaisha huu mwezi Machi, kesho kutwa tunaanza upya, lakini tutajikongoja kidogo kidogo, sawa.